Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa tatu, ni kukaribishe sana sana kwenye News Basement. Tayari tumeshaukata nusu mwezi wa tatu na tunaelekea kuimaliza mwezi wa tatu huu Machi, tukaimaliza kabisa, kwa sababu tumebakiwa na siku kama 15 hivi 14 tuwe tumemaliza kabisa. Nikukaribishe sana siku ya leo kwenye News Basement ambapo tutakuwa na story kibao kutoka nje, lakini pia baadaye Tei atakuja kwa ajili ya kukupatia pia stories za entertainment pamoja na sport. Sijajua amekuandalia nini, lakini ninaamini mpaka tunapofika mwisho wa show basi utakuwa umeenjoy na umefurahia kila kitu ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu, ninaitwa Favi. Welcome back. Kitu cha kwanza ninachotamani kukuuliza, je, tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu? Kama bado, basi huu ni wakati wako ambao unaweza kufanya hivyo sasa. Subscribe, lakini pia katika kila story unaweza ukashare, ukacomment, ukalike na watu wakaenjoy sana sana sana. Nitoe shukrani za kipekee kwa kila mtu ambaye huwa anapitia katika YouTube channel yetu na kulike pamoja na kucomment katika kila story ambayo tunakuwa tumeiachia pale. So kwa wale ambao walicomment katika siku ya jana, natamani nipitie jumbe mbili tatu tu hapa ambazo tulizisikia au tuliziona. Natamani nipitie jumbe mbili tatu tu hapa ambazo siku ya jana watu mlizitupia hapa katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo na leo pia unaweza ukafanya hivyo mapema sana, alafu na mimi nitazipitia siku ya kesho. Sasa jana moja kati ya story ambayo tulipiga ni kuhusu mwanamke ambaye alikuwa na wivu sana kiasi kwamba akaamua baada ya kuachana na mume wake kwa miaka 5 akatoka kwake na kwenda kumpiga mwanamke mpya ambaye ameolewa. Ni miaka 5 imepita. Kwa hiyo watu wengi wameachia comment, natamani nipitie mbili tatu hapa. Huyu anasema atakuwa anaendelea naye huyo, ndio maana akasababisha. Huyu ni kutoka Umoja Media, isiyo umetisha sana. Huyu anasema huyo ya nyoka achana nayo, mimi wivu hunifanya nilie tu na inaisha. Ningekuwa yule aliyevamiwa ningemsamehe, ningekuwa bwana ningesamehe pia. Sawa, shukrani sana sana sana. Lakini huyu Umoja Media anasema mwezi wa 12 mwaka jana ilitokea hiyo kwangu mimi mwenyewe, tofauti ni wangu wa zamani alipigwa na huyu mpya. Shukrani sana, shukrani sana. Pia kwa Tekla Matingu tumeona komenti yako hapo, lakini Baraka Emmanuel pia, lakini Zidra Zizi pia tumeona komenti yako, Feti China pia nimeona pia komenti yako. Shukrani sana kwa wote ambao mnaendelea kucomment. Kwa hiyo nikukaribishe pia na wewe katika stories za siku ya leo, unaweza kucomment. Jana tukiwa tunaongelea kuhusu swala zima la wivu, naona Nigeria inashikilia kwa wanawake wake kuwa na wivu, kwa sababu huwezi amini mwanamke mmoja sasa hivi amemuua mume wake kwa sababu tu ya wivu kwamba mume wake hakulala nyumbani. Ilikuwaje? Mwanamke mmoja mjamzito anaitwa Faith Okiemute mwenye umri wa miaka 22 amemuua mume wake akihisi kwamba mwanaume huyo anachiti. Na tukio hilo lilitokea jana kwenye eneo linaloitwa Ughelli North. Inasemekana kuwa mume wake anaitwa Edafe mwenye miaka 27 alitoka nyumbani na hakurudi. Hivyo mke wake alikuwa na hasira akimsubiri, na aliporudi alirudi jana, ndipo akatekeleza tendo hili. Baada ya kufanya hivi alikimbia, na marafiki wa huyu bwana Edafe walipokuta amefariki walikasirika na kumbeba mpaka kituo cha polisi na wakaanza kufanya fujo. Unaambiwa wawili hawa wana mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 2, na tukumbuke mwanamke ni mjamzito. Limekuwa ni moja kati ya tukio ambalo limenisikitisha kwa namna moja ama nyingine, ambapo mwanamke amefanya tukio hili kutokana tu na wivu wa mapenzi. Mume wake alitoka na hakurudi, akalala nje. Yaani usiku aliutumia akiwa nje ya nyumbani. Kwa hiyo mwanamke akiwa amekaa nyumbani na anasubiri mume wake arudi na akaona hajaja, basi akajua kabisa huyu mwanaume atakuwa yuko kwa mwanamke mwingine. Na ndipo aliporudi katika ile kugombana hapa na pale hapa na pale, akamuua mume wake. Kama ulivyoona katika picha ambazo zimepita, mwanaume huyo akiwa tayari ameshafariki. Limekuwa ni tukio la kusikitisha sana sana sana. Mimi mwenyewe kwa namna moja ama nyingine nimesikitika. Sawa, tunaenda kwenye story nyingine kwa siku ya leo, na story ya pili ambayo ninayo imetokea huko Iraq, ambapo wanaume wanne wamehukumiwa hukumu ya kunyongwa baada ya kumbaka mwanamke mmoja, na wote walimbaka kwa mazamu mazamu, lakini pia walimbaka mbele ya mume wake. Ilikuwaje? Hili ni tukio ambalo limetokea huko Iraq, ambapo wanaume wanne wamepata adhabu kutoka katika mahakama ya Khorasan Razavi, na watu hawa walinyongwa mbele ya kituo cha polisi cha Mashhad Central Prison. Wa kwanza anaitwa Ruhollah Javid, Mohamed Sayadi, Mohamed Hussein pamoja na Mohamed Watandost. Adhabu hii ilikuja baada ya wanaume hawa kumbaka mwanamke huku mume wake akishuhudia. Walichokifanya ni kumkamata mume wa mwanamke huyu na kumfunga kisha kumwacha ashuhudie tendo hili la kinyama.
Imekuwa pia ni habari nyingine ambayo leo kwa namna moja ama nyingine imenisikitisha kwa sababu ya adhabu kwanza iliyotolewa ya kunyongwa wao mpaka kufa, lakini pia kwa kitendo cha kinyama walichokifanya. Unaweza ukafikiria wanaume wanne kumshika mwanaume mwenzao wakamfunga, wakampiga kwanza, alafu wakamfunga. Baada ya kumfunga wakamweka pembeni, alafu wakamchukua mke wake na wakaanza kumbaka. Na mwanamume huyu alikuwa yeye pamoja na mke wake wakienjoy maisha na walikuwa wakipanda katika mlima kwenda kutembea na kufurahi. Kwa hiyo ile furaha yote iligeuka mara moja na kuwa huzuni. Ninajaribu kumfikiria mwanamke huyu mimi nikiwa kama mwanamke kwamba tendo hili litamwathiri vipi katika maisha yake. Ni kitu ambacho hataweza kukisahau. Anahitaji msaada kabisa, tena msaada wa kidaktari, wa kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine. Sawa, twende tukapate break kwa ufupi, tukirudi tutarudi kwa ajili ya habari za sports pamoja na entertainment. Na kama nilivyokuambia mwanzo tutakuwa na Tei. Welcome back kwenye show na Tei yuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, na nikiwa nimeenda katika break kwa ufupi, basi akanitonya akaniambia, bwana, hivi unafahamu tuzo za Grammy kwamba tayari zimetoka na ilikuwaje? Tei yuko na full story kwa ajili yako. Tei, karibu.
Yes, shukran sana malkia wangu wa nguvu Upendo. Bwana, kama ulivyosema, kwenye Grammy, of course Grammy ndo story kubwa kwa sasa duniani kwenye upande wa burudani. Watu wanazungumzia zile tunzo, bado kuna wanaosema fulani amependelewa, fulani kapata kihalali, fulani imekuwaje, lakini Afrika kwa ukweli wa Nigeria wamezidi kufanya vizuri sana kwenye tuzo za Grammy. Tumeona Burna Boy amewakilisha vizuri kabisa na albamu yake ya Twice as Tall, lakini pia kapongezwa na Puff Daddy au P Diddy. Kupongezwa tu haitoshi, ila amepongezwa na nani ndio story kubwa hivi sasa. Na kupitia mtandao Diddy ameandika "You did it king", ndicho ambacho kakiandika pale, na amemtag Burna Boy Gram na akaweka hashtag ya Twice as Tall. Lakini pia moja kati ya comment ambazo nimeziona kwenye hiyo post ni kutoka kwa Nikki wa Pili. Sawa, naye pia ameweka pale moto moto nini kuonesha kwamba hii kitu ni fire. Hii kitu mimi inanifundisha kitu kwamba
Shukrani sana Tei kwa habari hizo za Grammy. By the way, hata mimi mwenyewe nilifuatilia kama ulivyoniuliza hapo ya, na mimi pia nilifuatilia na niliona vitu vingi vizuri ambavyo pia nilivifurahia katika tuzo hizi za Grammy. Lakini pia ikiwepo Kanye West kupata tuzo. Unajua imekuwa tofauti kwa sababu Kanye tunafahamu hivi karibuni Kanye alionekana akikojolea tuzo yake moja ya Grammy, alafu this time tena amepata tuzo. So imekuwa inashangaza kidogo. Shukrani sana Tei kwa habari hizo, ninaamini kabisa kwamba mtazamaji umezifurahia. Shukrani sana kwako ambaye ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ninapofika tamati. Lakini shukrani za kipekee kwa Isaya mwaka jana behind the camera leo. I say asante sana kwa hichi ambacho umekifanya. It's too big. Ninaitwa Favi, tukutane kesho.